Karibu bwana, karibu.
Ndugu yangu na wewe unakaa mbali.
Ni mbali kutokea wapi? Mimi nakaa Goba. Mtu wa Makongo anasema nipo karibu. Sawa? Mtu wa Mbezi Mwisho anasema nipo karibu. Ni mbali kutoka wapi? Mbali kutoka kwako Mbagala. Mbagala huko nishahama, siwezi kurudi tena. Mimi waga nikihama maisha na namshukuru sana mke wangu. Mke wangu amenifundisha maisha, amenifundisha kujitegemea, amenifundisha kuiona future. Mimi mwanzo nilikuwa naishi Mbagala huko nimejibana kwa chumba kimoja hivi. Mke wangu kapangilia, akanipangilia vizuri, akasema twende tukaishi na nini, tukaishi Goba.
Hebu subiri. Kila unaloongea hapo sasa hivi bado haliingia akilini.
Sawa.
Yaani humu ndani mlikuwa mnahama ama vipi?
Mama.
Yaani nachouliza hivi, yaani mnahama, mnakusanya vitu kwa pamoja, mnahama?
Tunahama. Hapa ndo tuna miezi kama miwili saizi.
Miezi miwili.
Sasa amaje? Mbagala sirudi. Sawa.
Samahani, samahani.
Mimi alikonitoa mke siwezi kurudi tena.
Samahani, naomba nikuulize swali langu.
Nishakusamehe sawa.
Hivi wewe kwa akili timamu uliozaliwa nayo, haya ni mazingira ya kawaida kweli jinsi yalivyo hii nyumba? Ni mazingira ya binadamu ambaye anastahili kuishi?
Sasa huko nishavuka, wewe zoea maisha mazuri, zoea. Kaa hapa sawa. Nitaandaa dongo, tuandae msosi tule. Mimi ndo nishavuka.
Sasa hapa nakaa kama nakaa kwenye jalala.
Bwana amenivusha.
Yaani hapa kuna tofauti gani na nini? Ni sehemu ya kumwagia uchafu.
Jalala.
Yaani kweli mtu una akili zako timamu, msomi, una akili nzuri, unakaa nyumba chafu hii, huyo mwanamke anafanya kazi gani sasa? Kama wewe unakaa nyumba chafu hivi, mwanamke unafanya kazi gani?
Bwana. Cha utani wako bwana, wewe vichekesho wachagi kila siku.
Sio vichekesho, wewe umerogwa, zinduka. Hebu niondolee ujinga wako hapa. Angalia kulivyokuwa pachafu ndugu yangu. Hili sitaka hizi.
Unapenda hivi uje.
Mchele huyo. Nini sijui viko hapa vyote.
Sorry bwana, inawezekana uko serious. Bwana mimi leo ilikuwa sio zamu ya wife kufanya usafi na nilikuwa niko busy, nimeamka hapa nimechanganyikiwa, akasema wife naomba nikupikie chai, nikamuomba. Wewe amekuwa mkali. Ikabidi nimuombe, nikamwambia wife mimi nakupikia tu chai naondoka.
Yaani zamu kivipi? Zamu kivipi yani?
Okay, zamu 50 kwa 50 swajua. Wife waga ananisisitizia.
Swaiba una zamu na mke wako.
Si ndio?
Yaani anapika leo wewe, kesho anapika yeye.
Na tushazoea maisha yetu, tuna furaha kweli.
Una zamu na Swaiba umerogwa ndugu yangu. Mwanaume mzima mwenye mbupu una zamu. Kweli una zamu?
Sasa bwana, na vichekesho vyako bwana. Kawaida bwana, kawaida.
Sichekeshi, sichekeshi.
Wewe najua wewe nakujua. Bifu lote kwa sababu sikualika kwenye harusi.
Hebu bifu gani, harusi gani, sijui. Kwanza umeoa mtu gani huyu Swaiba?
Sina nini Mpemba.
Nilijua. Nilijua hakuna mbara mchafu, hakuna mbara mchafu.
Mama yake mchanga.
Hakuna mbara mchafu hivi. Cha uchafu hivi.
Nimemchukua Magomeni hapo. Bwana, kawaida bwana.
Unajua kuna muda mwingine Swaiba
Hivyo unajua mke nimemchomoa pakubwa. Amewakatalia wengi.
hii kwenye uchafu lazima wakatele wengi.
Ilikuwa kwenye kigodoro kimoja hivi sawa, ma DJ wote wanamtaka.
Kwa hiyo wewe ni umeenda kuoa Uswahilini.
Nikachoka.
Sasa unaomchekea hapa ni nani yani anaofurahia huo ujinga wako?
Story ya kuchekesha.
Hebu nisikilize. Sawa, hebu nisikilize kwa makini. Naomba nenda muite, mkaripie, mwambie kuanzia leo sitaki uchafu, kafanye usafi na vunja zamu ya kila siku. Huo ndio mwanaume, ndio ushababi. Kitambi kikubwa huko kule unakoromea madogo, sijui fanya hivi fanya hivi. Kumbe ukifika kwa umeolewa mwanamke. Sasa utakuwa unavaa kanga wewe.
Sasa nishangaa jamani.
Naenda kushangaa.
Mimi nimwambia sitomnyanyasa.
Ni sio kunyanyasa. Ukitaka mpe vibao viwili vitatu kwa kumwonyesha kwamba sitaki kuanzia leo, sitaki ushenzi. Anza kufanya usafi, vunja hiyo sijui ratiba yako, sijui umeelewa. Sasa afanye kazi kama mwanamke aliolewa. Wewe usumbuke kule nani kwenye manini si maneno, urudi huku tena ufanye. Ndugu yangu, wewe ukishamwona mwanaume gani ambaye ameolewa anafanya hivyo vitu anazamu?
Hiyo mwanzo nilikuwa nakusikia kama utani ila naanza kukuelewa.
Sio unielewe, funguka akili. Wewe mwanaume una zamu.
Basi hapa. Basi hapa Swaiba kuanzia kesho ili nitalile.
Sio kuanzia kesho, sasa hivi mchushe huko. Mchushe, mkamchushe, mwambie njoo ufanye usafi.
Ni mkorofi.
Acha upumbavu, ukorofi, nenda kamchushe aje kufanya usafi. Nyumba inatakiwa ikae safi. Hena kuonaga mwanaume rafiki yangu umekaza bana unaga dume, kumbe umeolewa rafiki yangu.
So nitakapofika.
Hebu nipe action.
Wewe mwanamke, hujui nakupenda sana.
Acha upumbavu, mwambie wewe sikiliza, toka hapo ulipo sasa hivi. Kwenda kafanya usafi kule sebuleni. Na upike muda huu. Sio tunakupenda, unampenda nini?
Wewe sikiliza.
Ndio.
Toka hapo ulipo.
Ndio.
Nenda kafanya usafi.
Sawa.
La sivyo mimi na Swaiba tutakuwashia moto.
Sio Swaiba itakuwashia. Wewe utamwashia moto kama wewe ndio kichwa cha familia.
Mimi peke yangu.
Sasa mimi nimwashie moto wa nini? Mimi ndio nalala naye. Wewe.
Sawa, ngoja nikamkazie. Yaani tena kiroho mbaya.
Hebu kapande. Sio kiroho mbaya, kikatili. Akina nimpe vibao hivi. Afu sio vibao, kerebu inaanzia huko. Ikirudi hivi napita na shavu la kushoto.
Wa. Sawa.
Ikienda hivi namweka shingo sawa.
Mimi nataka mimi nipige sawa moja hivi.
Moja.
Ikirudi na kamasi nazizoa nazilamba.
Huo ndo ukatili naotaka.
Sawa.
Huo sasa ndo ukatili naotaka, umafi.
Umafia sawa Nataka nipige paka kamasi ichole Nike.
Kamwambia shuke. Huo ndo ukatili sasa naotaka huo.
Nataka nimpige kofi paka nani kamasi ichole Nike.
Na ikiwa hii hapa ndo ukatili, naomba nenda.
Wa. Alafu mate anaruka mpaka anachola Adidas, anapangana.
Naomba mlete huku chini. Takuletea upuzi hapa sisi. Ametuoa tumemuoa. Eh? Kaza basi, ametuoa tumemuoa.
Tumemoa.
Acha uboya wewe. Unakuwaje rafiki yangu unakuwa mzembe mzembe, unapokuwa pachafu. Eh? Unakuwa mzembe mzembe hivi kweli? Huyu ni mwanamke ndugu yangu umeoa. Mchushe huko chini. Mwambie shemeji yake niko hapa nimevurugwa, aje kufanya usafi.
Anakivaa mchungaji anakula mifugo, alivyojaja nachagua wenye mizigo.
Tuletea uboya sisi hapa.
Mahubiri hayajui na kihubiri amegugo, kwako kimualika andaa mshiko.
Sebule gani chafu?
Sijui ameturoga nani, mbona mpaka leo tunamwamini.
Wife. Hivi wewe. Sikiliza. Wewe. Okay. Mimi humu ndani ndo mwanaume. Inabidi ujue mwanaume ni nani, ajulikane mwanamke ni nani. Chini kule umeacha uchafu, hali inaibika mbele ya swaiba wangu, anaona mimi ni mtu wa ajabu. Naonekana nimekosea kuoa Mpemba. Hapa kwa napambania watu wa bara, napambania na mimi mwenyewe kama mwanaume. Nijue kwamba nani huyu mwanaume, huyu mwanaume ni nani huyu ndani, si ndio? Wewe kwa nini kukosa kila siku hilo hilo? Mimi yani mpaka sasa naanza kusema na watu mimi naonekana kama vile ni mshenzi, si ndio? Angalia sana tabia yako. Sawa. Sawa. Leo leo nakuchapa makofi, leo ni mwendo makelebu.
Hey, usione nakusumbua, ninakupenda we. Yale mapenzi ulionipa ndo yafanya nakusumbua. Naomba nihurumie, utaniua we. Kupenda kwangu ndo makosa.
Ah.
Alafu dad, mwenzako mimi nimechoka.
Inaonesha.
Alafu unajua nimekumiss sana.
Naona.
Unajua mimi nakupenda sana.
Nagundua.
Nakupenda dad.
Sasa sijui tu sababu ulimfanyaga nini.
I miss you.
Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee.
Swaiba.
Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee.
Swaiba.
Sijawahi ona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wake kuomba omba mkate barabarani. Hata tena.
Yaani Swaiba ndugu yangu umekumbwa na nini?
Swaiba, nimetokea tokea kule sijakuongelesha, nipo kimya. Kumaanisha kwamba masikio yangu pamba ni ya kutosha. Sawa, naomba kidogo tuheshimiane.
Yaani sasa Swaiba.
Ni mawili, uungane na mimi kufanya usafi tumsaidie wife, au uungane na swala la kwenda nje.
Ndugu yangu Swaiba. Yaani
Kumbe mtu akimpenda mke wake ndo anasema amelogwa. Mtu akimsaidia mke wake kazi ndo anasema amelogwa.
sasa yaani Swaiba, hebu naomba nisamahani lakini naomba nisikuingilie.
Siwezi kukusamehe.
Swaiba, huu ni umama ambao nimekukataza muda sio mrefu umeenda kufanya.
Wewe mwenye ubaba, kwa nini upo kwenye nyumba yangu? Wewe mwenye ubaba, nenda kwenye nyumba yako. Nimekaa na wife kanipatia somo kubwa lile upendo na kuheshimiana. Hebu ondoka ndugu yangu. Mimi naomba nisije kukuitia polisi. Ninaomba. Sijui kwa nini napata hasira. Naomba nisije kapiga sarakasi na tolo langu hapa ndani. Sawa? Ni ombi langu.
Swaiba, Swaiba, Swaiba.
Ombi langu. Ombi langu. Sawa? Ombi langu.
Lakini yani mimi
Nina miguu mitatu hapa na yote ipo karibu, nitakurushia yote.
lakini Swaiba nisikilize.
Nakuomba, nakuomba, nakuomba. Napanda juu na nikitoka huku naruka kama Batista. Sawa?
Mimi nichukua basi.
1 2 3 ding ding John Cena.
Basi. Basi basi.
Tusimpende mke.
Obama, mtumishi Obama anajifanya mchungaji anakula mifugo, alivyo mjanja anachagua wenye mizigo, mahubiri hayajui na kihubiri amegugo, kwako kimualika andaa mshiko, sijui ameturoga nani, mbona mpaka leo tunamwamini, katujaza waumini kanisa.
Sijawahi ona mwenye haki wala watoto wake kuomba omba mkate barabarani.